Tumeandaa program, umeona kama tunavyosema we are International Gang. Tumeandaa program maalum ambayo itakuwa inatumika kwenye kumintroduce na performance zake, umeelewa? Haitakuwa kama zilivyokuwa show nyingine tu watu wanaimba, huyu anatoka anaimba huyu, unanielewa. Lakini pia kutakuwa na watu ambao wamealikwa tofauti tofauti kutoka kwenye vituo tofauti vya media, watu mashuhuri, wadau watakaopata nafasi kadhaa ya kuongea machache, muona juu ya msanii wetu, kumuhusia na vitu vingine. Lakini baada ya hapo kutakuwa na watu ambao wamealikwa ambao watawakilisha wasanii wa kike. Tunafahamu kwamba namba yao ni ndogo, lakini sio wote ambao wapo, wengine tunafanya nao mawasiliano, wako nje ya nchi. Kwa hiyo tutachagua watu kadhaa ambao watawawakilisha wasanii wenzao, si ndio, wa kike pale kwenye hilo jukwaa la kumtambulisha kijana wetu Kiki May. Kikubwa tu waje kuona big surprise, kwa sababu Kiki May ni msanii ambaye ana uwezo mzuri wa kuimba. Hilo naomba niliweke wazi. Kwa hiyo ni msanii ambaye nafikiri anaweza kuwa representative mzuri sana kwa wadada wengine au wa game ya wadada Tanzania kwenye engo ya Singeli.
May tunamtambulisha na ngoma yake au tunamtambulisha kwanza kama msanii, na je, kama kuna ngoma lini tutegemee hiyo ngoma kuja? Lakini Kiki May anaingia katikati ya wanaume wengi sana ndani ya International Gang.
Yeah.
Hilo umejiandaa nalo vipi?
Sawa. Kuna maswali mawili hapo niwaelewa kwa haraka haraka. Kwanza, kitu cha kwanza, Kiki May siku hiyo tunaenda kumtambulisha as artist, lakini kutakuwa na wimbo wake ambao utatoka pia siku hiyo hiyo. Umeelewa? Ya Alhamis ambao ni kesho. Hilo swali la kwanza nimelijibu. Swali la pili, kumweka Kiki May kwenye wanaume wengi. Kiki May sio mwanamke wa kwanza au sio mwanamke ambaye atakuwa peke yake International Gang. International Gang ina wadada wengi, lakini sio waimbaji, wako kwenye engo nyingine. Kwa hiyo yeye atakuwa msanii pekee wa kike ambaye ni mwimbaji, lakini hatakuwa msanii pekee yake ndani ya International Gang. Kuna dada zake wengi sana akawakuta wapo, nadhani mnawafahamu. Kuna madansa pale, kuna ma DJs, kuna ma actress wapo. Tuna madada karibia 9 pale International Gang, yeah. Kwa hiyo atakuwa wa 10.
Kwa hiyo tutegemee Kiki May pia nyuma yake atakuwa na DJ wa kike au atakuwa na DJ wa kiume, kwa maana International ni sehemu ambayo ina ma DJ wengi wa kiume.
Atakuwa na DJ wa kike. Yeah, atakuwa na DJ wa kike.
Labda wa kumalizia.
Poa, tuanzeni mwanzo.
Tunajitambulisha, itakuwa ni maswali mengi.
Wewe jitambulishe.
Tuanzeni mwanzo. Tuanzeni mwanzo. Yo, I go by the name Form 7 MC, ya ni msanii, nipo katika lebo ya International Gang chini ya usimamizi wa International Manager Badros. Ya.
Wewe kama msanii na kuna msanii wa kike kaja kwenye lebo yenu. Umempokeaje na ni msanii wa kwanza kwenye lebo yenu? Wewe umempokeaje?
Kwa mimi nimempokea vizuri kutokana sio msanii wa kike tu, ni walikuja kiume tukawapokea, wamekuja na dada yetu tutampokea vizuri. Ya ni hivyo tu, cha kumsihi ni kwamba awe na sikio la kusikiliza, afanye kazi kwa bidii basi. Ya.
Mimi naamini Form 7 ndio kufanya ngoma na dada wake. Huyo msanii wa kwanza ambaye kaja kwenye lebo yenu. Tutegemee ngoma au vipi?
Chochote kinaweza kikatokea kwa sababu kila kitu ni mipango. Itakapopatikana idea ambayo anaweza kaka Form 7 itafanyika. Itakapokuja idea anaweza kaka Diuzi atafanya, Macho atafanya, ni hivyo yani, kwa sababu chochote ni mipango.
Kwenye mademu wanakuwa mirusho sana kwenye timu kama hizo. Ndio unakuta mademu ndio waga wanakuwa wanazingua.
Siku ya tarehe 23 ya kesho tutakuwa na jambo letu pande za Tip Top Manzese. Tutakuwa tukimkaribisha ndugu yetu mwenzetu, msanii mwenzetu wa kike ambaye ni kwa mara ya kwanza anapatikana msanii wa kike International Gang. Watu wengi walikuwa wanasubiri, so kesho ataenda kufahamika huyo msanii wa kike ambaye anazungumziwa hapa ni nani. Nawakaribisha.
Unaweza kufikiria kwamba akisha
Hapo hii sio clip. Twende au fresh au sio? Bwana, kwa jina naitwa Msaka Daily, mtoto Uswahilini.
CEO wa Watoto Uswahilini. Bwana, nimekuja hapa kwa jambo moja hivi nataka kuwajulisha kwamba kesho kuna jambo kubwa linafanyika pale Tip Top Pub Manzese. Ndugu zetu International Gang kuna jambo kubwa sana, wanamtambulisha msanii wa kike. Kwa hiyo sisi kama Watoto wa Uswahilini International Gang ni familia yetu, tumeamua tuwe pamoja kushirikiana katika hili ili kufanikisha. Kabla ya event hiyo usiku pale Tip Top Manzese, tumeandaa mechi ya mpira wa miguu na mechi hiyo itafanyika pale viwanja vya Nasifu Kinondoni. Kwa wasiopajua uwanja ukifika Mkwajuni pale ukiuliza tunaenda Nasifu unafika. Nimekuja hapa kuwajulisha kwamba wadau na mashabiki kwamba wajitokeze kwa wingi katika mechi hiyo, maana tunaendelea vitu vizuri. Na nisiongee sana tu, jamaa zetu watakufa goli nyingi. Yaani hao ni ndugu zetu, lakini kesho katika swala la mpira tutavunja ujamaa wote, tutapiga goli nyingi.
Mkifanikiwa kunivunja mguu sawa, lakini kama
Sasa wewe unafanya mazoezi ya ngumi, sio za mpira wala.
sasa kama kiungo nipo hapa, yaani mkifanikiwa tu kunivunja mguu.
Yaani lazima mfe. Kwa ndugu zangu nataka niwaambieni karibuni sana kesho tutaanzia pale uwanjani, mechi itachezwa, itakuwa ni muda wa saa 2 usiku. Kwa hiyo tuhakikishe mpaka kuanzia mida ya saa 1 pale tushafika. Kwa hiyo kuanzia saa 2 usiku tutacheza mechi pale, tutafurahi, tutaenjoy. Baada ya hapo wote tunaelekea Tip Top Pub Manzese, maana kesho kuna jambo kubwa sana, kwa sababu surprise zinaanzia kesho uwanjani pale Nasifu. Baada ya hapo kuna mambo mengi makubwa yanafanyika pale Tip Top Pub Manzese. Kwa hiyo ndugu zangu karibuni sana. Mimi kama kiongozi wa Watoto Uswahilini nimekuja kuwakaribisha ndugu zangu. Napokea maswali. Kwa hiyo inabidi tuipe hadhi yake kwa kuwashirikisha wachezaji ambao ni wakubwa, wamefanya vizuri katika ligi kuu yetu ya Tanzania. Na ndio maana nimewaambia mashabiki kwamba kesho wasikose. Achana surprise hizo za wachezaji, pia hata Tip Top hiyo kesho kutoka kuna surprise ambazo hatujaziongea hapa. Yaani cha msingi ni watu wafike, waje waone matukio. Tunaanza katika uwanjani, matukio tutayaona na baadaye Tip Top. Yaani ni muhimu sana. Na ndio maana tunajaribu kufanya hivyo kwa watu tofauti tofauti. Wewe umetoa kodi, umeelewa bwana, lakini hizi kodi zilikuwa hazitakiwi kufanya kwa sababu maana surprise ni kitu cha kushangaza.
Yeah.
Yaani tukatakiwa kuongea hapa. Kwa hiyo cha msingi kesho watu wafike uwanjani mapema saa 1 kamili wao washafika uwanjani pale Kinondoni Anasifu. Kwa mtu yote ambaye hapajui uwanja wa Nasifu, akifika pale Mkwajuni Kinondoni, akiuliza anaenda uwanja wa Nasifu, hata mtoto mdogo atampeleka. Na tutaposti bolti nini ili watu waweze kufika. Location.
Kwa international hapo.
Yeah.